Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, yani PIC, imefanya ziara ya kutembelea benki yetu ya TCB, yani Tanzania Commercial Bank. Lakini pia tumepokea taarifa ya hali ya uwekezaji ambayo serikali inafanya kupitia benki hii na namna na taarifa ya utendaji wa benki hii, ambapo tumeona mambo mengi tu na ambayo kimsingi Watanzania wanapaswa kuyafahamu. Jambo la kwanza, benki hii ni benki ya kimkakati ambayo serikali imekuwa imeweka mtaji wake hapa. Kama nakumbuka, mwaka jana benki hii ilipewa mtaji wa bilioni 133, mtaji ambao kimsingi umeisaidia sana kupiga hatua. Lakini sasa ukiangalia pia juzi tulipokuwa tuko TRC, tulitembelea tukaona namna ambavyo SGR imeanza kufanya kazi na namna ambavyo TRC wanashirikiana na TCB kwenye kukusanya mapato kwa maana ya zile nauli za wasafiri, ambapo tumeona kwamba TCB, benki ya TCB ndio ambao wanasimamia ukusanyaji wa mapato ule. Kwa zile zote bilioni 22 ambazo zimekusanywa, kimsingi zimekusanywa kupitia benki ya TCB kwa maana mawakala wake ambao wameweka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukatisha tiketi. Na kimsingi TCB hawajaishia hapo tu kwenye kukusanya mapato kwa maana ya mashirikiano ya TRC. Kwenye taarifa yao tumepitia tukaona kwamba wamefacilitate ununuzi wa mabehewa, ambapo wamefacilitate upatikanaji wa LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya SGR bilioni 198, lakini pia wamefacilitate LC kwenye ununuzi wa mabehewa ya ile treni ya zamani MGR bilioni 190. Lakini pia hawa wamemkopesha benki ya TCB wamemkopesha mkandarasi ya Merkez bilioni 30. Kwa hiyo unaweza kuona mchango mkubwa ambao benki hii imetoa katika mradi huu wa SGR, lakini pia na MGR, kwa maana miradi hii mikubwa ya TRC. Lakini jambo kubwa zaidi, ubunifu huu tunaupongeza sana kwa sababu umeleta mafanikio makubwa sana. Ubunifu wa namna hii huu na ubunifu mwingine. Benki hii ilikuwa ni benki msingi ambayo ilikuwa haifanyi vizuri sana, lakini kwa ubunifu ambao unafanyika kupitia benki hii, taarifa inaonyesha kwamba benki imepata mpaka mwaka huo mwezi wa 9 kabla ya kodi imepata faida ya bilioni 35. Haya ni miujiza kabisa kwa benki au taasisi ya serikali kufanya mabadiliko makubwa ndani ya muda huu mfupi. Kwa kweli ni jambo ambalo linakushangaza. Amana zimeongezeka, ukiangalia kila sehemu wameimprove sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza benki ya TCB kwa maana kuanzia bodi, lakini mtendaji mkuu, lakini na management yote kwa kazi kubwa na nzuri ambao wamefanya.
Leo kwa kweli tumepata fursa adhimu ya kuwakaribisha kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Umma PIC chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Vuma, na kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri sana ambapo sisi kama management lakini na mwenyekiti wetu wa bodi amehudhuria, tumefanya wasilisho la kuelezea kamati ya Bunge wapi TCB Bank tumetoka, tuko wapi na tunaelekea wapi. Na kwa kweli tumepata pia fursa ya kupata maoni yao na maelekezo yao mbalimbali ambayo tunaahidi kwamba tutayatekeleza. Kwanza pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu kupitia ofisi ya msajili lakini pia na Wizara ya Fedha. Mwaka jana wametuwezesha mtaji wa bilioni 131 ambao sasa kwa kweli ilitupa chachu ya kutekeleza huu mpango mkakati mpya wa miaka 5 na ambao sasa huu tuko kwenye mwaka wa kwanza wa utekelezaji wake, na tunafarijika tunapoona kwamba matokeo ya utekelezaji wa mpango mkakati huu unaleta tija. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya PIC alivyosema, mpaka mwezi wa 9 mwaka huu tumetengeneza faida ya kabla ya kodi ya bilioni 35, lakini ukiangalia pia na indicators nyingine kwa kweli Zinatutia moyo kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kuishukuru serikali, lakini pia kuwashukuru Benki Kuu kwa miongozo mbalimbali ambao wameendelea kutupa, Ofisi ya Msajili wa Hazina, lakini pia kubwa zaidi ni kuishukuru kamati hii kwa sababu imekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, wamekuwa wakitupa miongozo mbalimbali ambayo basi na sisi kuifuata hiyo miongozo imetuwezesha ukweli kufika hapa.